Tunaanza kule kaunti ya Trans Nzoia ambapo gavana wa kaunti hiyo George Natembeya amesimulia masaibu aliyoyapitia mikononi mwa maafisa wa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC, akidai kudhalilishwa isivyofaa. Akizungumza mjini Kitale, gavana Natembeya amesimulia kuwa siku aliyokamatwa hakuwa anatarajia wala hakuwa amejiandaa. Alisikia tu mlio wa kengele ya lango lake na mlango ulipofunguliwa alikamatwa na maafisa waliojitambulisha kama maafisa wa uchunguzi na kuwa alikuwa na hati ya mahakama ya kupekua nyumba zake tano. Aliongeza kuwa baada ya msako huo alipelekwa makao makuu ya EACC, jumba la Integrity Center, ambako alizuiliwa kwa zaidi ya saa 3 bila mawasiliano yoyote. Gavana huyo ameitaka tume ya EACC kuwa ya haki na kutohusishwa na siasa.
Lakini ukienda msikitini, uliza nafsi yako ione kwamba unahukumu mtu ambaye ako na haki ama hana haki, ametenda mabaya ama hajatenda mabaya, ni propaganda ama ni vita ya siasa, si ndio?